Nimesimama nyuma ya jengo la mahakama jumuishi ambayo inajumuisha mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufaa. Kama unavyoona ni miongoni mwa majengo makubwa ambayo yalizinduliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na hili ni jengo la Arusha la mahakama ambalo litajumuisha mahakama zote ambazo kama nilivyokutajia, mahakama ya wilaya, ya rufaa, mahakama ya mwanzo pamoja na mahakama kuu. Jengo hili ni la tofauti na ni kwa mara ya kwanza limejengwa Arusha likijumuisha mahakama hizo ambazo nimekutajia, na imeelezwa kwamba imegharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 8 za Kitanzania kwa mujibu wa mkandarasi ambaye amejenga jengo hili. Ndani yake kuna lifti, lakini pia miundombinu mingine imewekwa pia kwenye hili jengo kama ambavyo linavyoonekana kwenye maeneo haya. Karibu tukupitishe jinsi ambavyo jengo hili lilivyo pia, lakini pia uzinduzi ambao umefanyika leo hii hapa kwenye mahakama hii.
Sisi kama Wanaarusha, miundombinu hii inatupa heshima kubwa sana, na kama ambavyo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa akisema kila siku kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo wakati wote itajitahidi kusimamia haki. Kwa kuwepo miundombinu hii inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kwa kushirikiana na mahakama kuboresha mifumo ya utoaji haki. Niwapongeze sana mahakama kwa hatua hii. Lakini pili, kama uongozi wa serikali ya mkoa, tuwaahidi tu mahakama kuendelea kuwapa ushirikiano wakati wote ambapo mtadhani mnahitaji ushirikiano wetu. Msisite kutushirikisha katika lolote, kwa sababu tunajua mwisho wa siku uimarishaji wa sekta hii ya mahakama vile vile itadhihirisha ubora wa mifumo yetu ya kiutawala na haswa dhana ya utawala bora.
Ni wakati mwafaka kabisa kwamba kila wilaya zote ndani ya mkoa wa Arusha wawe na gereza lao ili kupunguza msongamano pale kwenye gereza la Kisongo. Msongamano mwingine huchangiwa na utaratibu wa kesi karibia zote kuwakamata washukiwa kabla ya kukamilisha upelelezi. Imekuwa ikielezwa kuwa makosa ya kawaida ya jinai isipokuwa mauaji, washukiwa wapewe dhamana polisi, waletwe tu wale ambao upelelezi umekamilika na hatimaye kesi kuanza kusikilizwa mara moja. Naamini wadau wa haki jinai tutalifanyia kazi ili sheria itungwe mahususi kwa hili kwa kurekebisha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani CPA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa mliopo, leo pia tunahamia rasmi katika jengo letu la mahakama jumuishi, yani Integrated Justice Center IJC. Majengo haya yapo 6 hapa Tanzania na yalizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma tarehe 6 Oktoba 2021.
Lijun Development Construction kujenga hapa na jengo ya mahakama makuu Arusha.
Okay, mpe tafsiri.
Kampuni iliyotekeleza mradi huu ni kampuni inaitwa Legion Development Construction Limited, ambayo director, ambayo ni managing director yuko hapa, anaitwa Shilu Jun. Kampuni hii ilianza 2016 na imetekeleza mradi huu takribani kwa miezi kama 16 hivi, ambao mradi ulianza 2020 na umekamilika 2021. Mradi huu umegharimu shilingi za Tanzania bilioni 8.2, ambao mahakama hii zimefunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na leo hapa wamekuja tu kufungua mahakama ya mwanzo ambayo wanaita mahakama ya Themi, ambayo ndio pekee ambayo kufunguliwa na Mheshimiwa Rais.